Kocha wa Yanga Romain Folz anasema kwamba yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii na hivyo kuwataka mashabiki kutarajia mchezo tofauti na ile ambayo wameiona katika michezo ya kirafiki. Folz amesema kwamba timu yake iko tayari na imejiandaa kwa ajili ya mchezo huo.
Pressure is always part of the game. The question is how you handle it and how you approach it. For me, I think in any big match environment or in any big club environment, the pressure is always on. The context that you're displaying now, of course, puts us in a situation that we must perform. But I'll be very honest with you, saying that if the context was different, I would approach things the same way. I would be looking at the same outcome. So does it give us any extra pressure? No. Is the pressure here? Yes, and it should be. Did we play well? I would say yes and no. It was by patches during the game, which was also expected because it was a very unique context. Gave playing time to a lot of players. Very often we gave minimal playing time. When you play 20 minutes, you're being subbed by another player, you play 20, 25. Changes a lot the dynamic of the team. So I would say it was interesting, good. No, it can be much better.
Lakini pia amesema kwamba ana wachezaji wengi muhimu kwenye eneo la kiungo, ambavyo ametolea mfano wa wachezaji waliokuwa nguzo muhimu ikiwemo Khalid Aucho ambaye ameondoka, lakini wako wachezaji wengi ambao anaweza kuwatumia na kumpa matokeo bora.
Position. You're referring to the defensive midfield position. We have players who can cover that position very well. Khalid Aucho was an important player of Yanga for many years. Now that he's gone, someone else is going to take over and become an important player of the team. We have many players who can play in that position. I can guarantee you that whoever I choose to start or enter in that game tomorrow will deliver. He will do well. Whether it's Balla Conte, whether it's Aziz, even Duke can play in that position. We have many players who can play there. All of them are able to perform.
Kwa upande wa nahodha wa timu hiyo Dickson Job amesema kwamba kikosi chao kipo tayari na wao kama wachezaji wamejiandaa na wako tayari kutimiza yale ambayo mwalimu atawaelekeza, licha ya kwamba baadhi yao hawajakuwa kwenye timu kwa muda mrefu.
Maelekezo yake, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kupambana na kuweza kupata matokeo. So kila mchezaji kila muda tunakumbushana kwamba huu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao utaonyesha direction nzuri ya msimu. Kwa hiyo tuko tayari na tunaahidi kwenda kupambana kwa mchezo huu.
Ngao ya Jamii, Simba dhidi ya Yanga, Benjamin Mkapa, tarehe 16 Septemba 2025. Yupi unampa nafasi ya kupata matokeo bora kulingana na namna ambavyo umevitizama vikosi hivi kabla ya mchezo wa kesho? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa.